Ni kama kisio maarufu baharini, kina ramani ya kipekee. Ukiogelea kukizunguka inakuwa safari ya kufikiria kwenda nchi zote za Afrika ndani ya dakika chache tu. Maji ya Tiwi katika pwani ya bahari ya Hindi yanafahamika kwa mchanga mweupe na wa kuvutia. Yana muonekano wa ramani ya bara la Afrika kutokana na mwamba unaozunguka eneo hili.
Upande wangu wa kushoto hapo tuko na nchi ya Madagascar ambayo iko chini ya upembe wa Afrika. Unaweza kuingia kutoka Madagascar na ukatembea ama ukasafiri katika eneo lote la Afrika bila ya kutumia pasipoti. Chini hapa tuko na taifa la Afrika Kusini. Ukienda upande wangu wa kulia kuna nchi pale kama za Afrika Mashariki, kuna Tanzania, Kenya, Uganda. Alafu ukienda kushoto kabisa magharibi mwa Afrika kule kuna nchi kama Nigeria, Cameroon ziko kule. Alafu vile vile kuna eneo la juu kule ambapo ni eneo la Afrika Kaskazini.
Wakazi wanaoishi karibu hapa hutumia jabali hili kujifurahisha, hasa watoto wadogo na vijana, na wanasema eneo hili ni miongoni mwa maeneo ya ajabu duniani.
Hii ndio kitu inavutia. This is the wonders ya Tiwi. Wasungu wanakuja kuogelea hapa. Ilipatikana tu hivi, ilitengenezwa na Mungu, natural. Hakuna mtu alikuja akaitengeneza na sema yeye ni yake.
Panavutia kutazama na bila shaka panafaa kwa utalii. Hata hivyo, ni watalii wachache tu wa kigeni wanaolitembelea kila mwaka. Licha ya uzuri wake, baadhi ya sababu zinazofanya eneo hili kutotembelewa sana ni kuwepo kwa miundombinu duni na ukosefu wa usalama. Baadhi ya raia wanaozuru eneo hili wameripotiwa kuibiwa na hata wengine kupigwa na wahalifu. Wakazi wanaosimamia eneo hili la maji bahari wamelalamikia hali hiyo na kuitaka serikali ya Kenya kuliwekea ulinzi wa kutosha ili kuongeza idadi ya watalii wanaozuru hapa.
Hii ni kitu inaweza create watu wa bodaboda wapate kazi, county ipate ushuru hapa, lakini wameignore barabara. Ukiangalia ni mbaya sana. Upande wa security, kama si kuamuka, watu walikuwa wanakaa tu hapa daily basis, wasungu wanakuja wakilia, manguo napeana.
Kwa watoto kama hawa, jabali hili ni fursa kwao kuyazoea maji, kuruka umbali mrefu na kujijengea uhodari. Hapa pia kuna vivutio vya mchanga mweupe, samaki aina ya kiti cha pweza na nungunungu wa majini. Kwa mujibu wa takwimu za utalii zilizotolewa mwezi Februari mwaka huu, karibu watalii milioni 1.5 waliowasili Kenya kwa sababu mbalimbali, huku asilimia 36.6 wakizuru maeneo mbalimbali nchini Kenya wakati wa likizo. Seif Abdalla, BBC, Tiwi, Pwani ya Kenya.